Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana na usalimu katika jina la Yesu. Karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine. Na unaweza kaniita daktari au counselor kutoka shule ya uzoefu. Na leo nakuja tena kwenye kipindi chetu cha sio kiroho bali kimwili. Na naendeleza, hii ni part 2 ya topic ambayo nilianza ya afya ya akili. Kwa hiyo leo naeleza kwa uzuri zaidi afya ya akili ni nini. Tuanze kwanza kusoma kitabu cha Yeremia mstari wa 29, Yeremia 29 mstari wa 11. Nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. So pamoja na yote, naamini na kwa jinsi nilivyomuona Mungu, mimi binafsi najua kweli Mungu anatuwazia mema, na siku zote anatamani tuweze kuwa tunajisikia vizuri, tuweze kuwa tuna katika afya nzuri, sio kimwili tu bali hata kiroho na kiakili ama kisaikolojia. Hiyo ndio ina sound vizuri zaidi, kwa sababu nyingine unaweza dhani unamwambia mtu ana tatizo la wendawazimu, lakini sikumaanisha hivyo, na ndio nitaeleza siku ya leo. Topic yetu ni tunaongelea yani afya ya akili ni nini na ni muhimu kwa namna gani, ama umuhimu wake unaelekeanaje na afya ya kimwili, ya mwili yani ya kawaida ambayo tunajua vinaelekeana elekeanaje. Naweza kusema afya ya kimwili tukiongea kwenye, kwa vile nilivyoelewa kuja kuelewa zaidi kwa uzuri zaidi, afya ya kimwili kama neno hilo ama kama topic ama kama kitu ambacho unapokijua unajua nini, ama unataka kujua nini, ama unatakiwa kuwa unajua, unajifunza nini, unaelewa nini. Sababu ya umuhimu ama umuhimu wa kujua vitu kama hivi ni ile ufahamu unawezaje ukawa na afya nzuri, yani kisaikolojia, ukalinda afya yako ya kisaikolojia vizuri. So ndio umuhimu wa kujua vitu kama hivi. Na tafsiri ama vile wanavyoiweka afya ya kimwili neno hilo, kwa sababu juzi ama jana nilivichanganya kidogo. Nikawa nimetaja afya ya kimwili, baadaye nikataja chini ya afya ya kimwili nitaongelea nini. But sio chini ya afya ya kimwili ndipo kuna madhara ama magonjwa ya kiakili. Sasa ndio ambayo nilikuwa nimetaja. So leo tunaeleza afya ya kimwili ni nini, na wanasema kwamba ni hali ya kujua ama kujifahamu, ya kuwa katika ni kuwa katika hali nzuri ya kujifahamu, ya kujitambua, kutambua uwezo wako, kutambua thamani yako, unapokuwa na uwezo wa kufanya vitu kwa kuendesha mambo vizuri, Kuendesha mambo vizuri, kuwaza mambo sawasawa. Hapo tunasema uko vizuri kiafya, uko vizuri kwenye uko vizuri kiafya, uko vizuri kisaikolojia. Na ni muhimu kama afya yetu ya kimwili ya kawaida, tuseme ngozi, tuseme mkono, mifupa. Ni muhimu sana kwa sababu inapokuwa haiko vizuri, ina affect ama inadhuru baadhi ya vitu ambavyo mojawapo ni hisia, ya fikra na hata tabia. So ndio maana ni muhimu sana kujua ili uwe unahakikisha kwamba niko vizuri kiafya, na kama hauko vizuri uanze kutafuta njia za kupambana kuweza kuendea ama kujua nifanye nini ili niwe vizuri kiafya. Kufahamu au kujua afya yako ilivyo kisaikolojia au kiakili, iwe mbaya au iwe vizuri, iwe vibaya au iwe vizuri, inaathiri ama inakuwa na madhara au faida kwa tabia zetu au utakavyokuwa unaviendea vitu. Lakini pia inaathiri kumbukumbu za mtu, au kama mfano nilitaja juzi kuna trauma. So inaathiri kumbukumbu za mtu na hata jinsi ambavyo vitu vitaenda. Nilitumia mfano wa ajali na nilieleza tu kwa udogo, lakini mfano mtu akiwa kuna mahali anasema mtu hata akiwa amefiwa tu, yale maumivu ambayo anakuwa nayo yakiendelea kwa muda mrefu yanaweza yakazalisha madhara ambayo ndio ya mental health pia. Na yanaathiri pia mambo ya kijamii, yanaathiri uchumi wa mtu, yanaathiri ama baadhi ya vitu pia ambavyo vinaweza vikasababisha. Na ni hayo pia. Jamii inaweza ikasababisha mtu akawa mentally vizuri au vibaya. Uchumi pia, mtu ambaye ni maskini, japo usi misquote kwamba maskini wote wako na shida mentally. Hapana. But kuna mtu ambaye anaweza kuwa yani kila kitu, yani kuna level ambayo mtu anakuwa ako nayo kiuchumi, labda tuseme alikuwa anafanya kazi, akapoteza kazi. Huyo mtu, depending na vile atakavyochukulia hilo, linaweza likampelekea kuwa na mental disorder ama mental illness ama mental condition utakavyotaka kuiita. Hapo sasa ndio kwenye ugonjwa wenyewe. But yeah, mazingira pia yanaweza yakampelekea mtu kugonjwa ama kuumia, pamoja na kwamba yanaweza ukiwa hauko vizuri mentally, ita affect hivyo vitu, lakini pia hivyo vitu vinaweza vikatengeneza mtu aweje. So yeah, mfano ambayo naweza kutumia ni kuwa kwenye toxic environment ama mazingira ambayo Naweza kuyaita mazingira ambayo ni kama sumu kwa mtu. Ama nadhani kwa mimi niliyeenda shuleni, nadhani nime experience kama hilo. Unakuta unaenda shuleni, alafu kuna watu ambao ni bullies, ya wanyanyasaji shuleni ambao yani wao wanajulikana tu wanapata nguvu na furaha tu kunyanyasa wenzao na kuwafanya wawe in trouble na vitu kama hivyo. So unakuta mazingira kama hayo yatamuathiri mtoto na sio mzaha. Mimi ni shuleni kwa unafika, unaogopa wanafunzi, unaogopa mwalimu. Kwa sababu anaingia tu kiboko anacho na vile anapiganga watoto tu bila mpango wowote. So yani unakuwa unaenda shuleni lakini unasema ha, ningekuwa na uwezo. Yani nisingekanyaga shule ni juu tu wamenilazimisha wazazi. So yeah, unakuta hapo inamuathiri mtoto. Mimi sio uongo iliniathiri. Nilikuwa mtu ambaye naenda na afadhali nikae tu mwenyewe. Nakuwa muoga sana. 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 Yaani, heri tu nisikae na hawa watu wenye wataishia tu kuniweka kwenye madhara yoyote. Lakini pia ilini affect kwenye performance yangu ya shule. Shuleni ilikuwa sio rahisi nishike kitu. Yaani sana sana mwalimu ndiye anafunza pale mbele na akashika kiboko. Kichwa akili yangu yote iko kwenye kiboko. So hiyo tayari ikawa ina affect saikolojia. So unakuta afadhali ni yale ambayo machache ambayo ninaweza nikajifunza mwenyewe ndio naweza nikashika kuliko yale ambayo mwalimu ataenda kunifunza pale mbele na kushout na kupiga piga watoto tu ovyo ovyo. Wale walimu ambao ni wakali wakali. Wengine watu wanatofautiana nadhani. But yeah, wengine katika ukali wanaishiaga wanaogopa ndio wanajifunza inaingia. Hasa wale watundu. Wa wengine mi ati na, katika uoga ndio nijifunze viingie haviingii. So yeah, mi ilishia kuni affect kwa upande mwingine. So unakuta shuleni unaenda unasema Mungu, nimerudi. Ni kama umeenda yani hujui umeenda wapi. But yeah, unafika darasani, unasikia leo ni mwalimu wa fulani. Mpaka unaanza kuomba Mungu afadhali asije. So yeah, tayari tu, alafu unaenda shule nyingine hivo hivo hivo. Mwisho wa siku unaweza kuta shule huipendi hata kidogo. But yeah, hako kanaweza kwa mfano tu. Mfano mwingine uwe kwa watu ambao labda wenye ndoa. Uko katika ndoa, alafu iwe ni mwanamke au mwanaume. Kazi yake tu ni kukufanya yani uone wewe, yani wewe huwezi chochote. Na hautaweza na huwezi, yani wewe ni bure kabisa. Ama awe ni mtu wa kupiga piga. Awe ni hata kama hapigi, labda awe ni mtu wa kurusha matusi tu, matusi, matusi, matusi. Hayo mazingira yatampelekea mtu kuwa na ugonjwa wa kiakili, ya kisaikolojia au mental health. So yeah, hizo ndio factors ama sijui factors kwa Kiswahili ni nini, hiyo sikuandika chini. But yeah, hivyo vinaweza vikapelekea mtu akawa na shida ya mental.
Niko nasoma notes zangu ambazo niliziandika na kutafsiri ilikuwa kazi kidogo, kwa sababu kuna vitu vingine kabisa unatafuta mtandaoni hauvipati vizuri. Vitu vingine ambavyo afya mtu asipokuwa vizuri kiafya hiyo inamwathiri kujiamini, inamwathiri kujiamini, unavyohisi kujihusu. Unajikuta mfano katika ile ndoa ambayo mfano wa ndoa, but ingine inaweza kuwa urafiki, ingine inaweza ikawa ni wewe tu unatoka kwa familia ambayo iko hivyo, hata wewe itakuathiri. Kujiona yani sifai, sio kitu, yale yale maneno ambayo yanakuwa yanasema yanajengeka literally kwako kabisa na kukuunda hivyo hivyo, na kukuunda kabisa unakuwa hivyo kabisa, mtu ambaye unaona sifai, siko hivi, siko hivi. So yeah, na kuathiri kujiamini ama kujiona ama kujitazama kwa usahihi ambao ulitakiwa kujitazama kwamba wewe ni mtu uliyeumbwa na Mungu, wewe ni mzuri, kwa wewe unaweza, wewe ni mtu ambaye unaweza hata kama wakati huo unaweza kuwa huwezi, wewe ni mtu ambaye una kila kitu ambacho unahitaji kuweza chochote. So unakuta mtu mwingine amefanikiwa na fedha, lakini kwa sababu ya mazingira yake anaishia kuona vyote ni takataka. Yaani kujiona bado ni duni, kujiona bado hafai, kujiona. Na unaweza ukashangaa, ndio maana kuna watu ambao niliwahi sikia mara kuna mtu alikuwa maarufu, simjui, apparently alikuwa maarufu kwa watu hao, but walimwengu, but ameishia kujinyonga. So unashangaa mtu maarufu na huenda labda alikuwa na pesa, so unaishia kujinyonga kwa kivipi, kwa namna gani? But ndo hivyo, ndo hivyo, yale yale maneno yanaweza kuwa yanaingia mara ya kwanza, anakuwa unayatupia, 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 basi siku moja yanaenda yanajengeka. Yakishaingia, usipokuwa na uwezo wa kuyatoa, basi hapo ndio inakuwa dangerous sana. Alafu kuna uhusiano na wengine, uhusiano na watu. Uhusiano na watu, nimetoa mfano wa mimi nikiwa shuleni, japo hadi sasa bado kuna mazingira hayo, kuna mazingira hayo, but kwa sababu ya kama kuwa aware ama kujifahamu, unakuwa unaangalia mazingira gani niweze kufanya nini ili nijaribu kutoka kwa hilo, au ni pamoja na labda kuna kitu kilitokea umakini unahitajika, but bado nataka niwe tu vizuri, lakini bado niwe makini. So kwa kujijua inakuwa afadhali kuliko haujijui kabisa. Hapo mambo yanazidi kwenda vibaya zaidi. So yeah, uwezo wa kukabiliana na changamoto zozote, kachangamoto kadogo kanaweza kakuwa kakubwa. Ndio maana nikakwambia kuna mtu unajikuta yeye alikuwa anaenda kwa anapitia mambo. Anapitia mambo. Na niliwahi toa video nikisema mtu unakuta yeye amekuwa labda amekuwa katika hali ambayo anajiuliza maswali mengi, labda mimi si kitu, mimi si kitu, labda kuna kitu kilimsababisha ajione hivyo. Yaani sifai hata kuishi. Hapo yeye ndiye anajiambia, Kisaikolojia amesha vurugika. Ukaja wewe ukapita unamwambia, yaani wewe si kitu hufai hata kuishi. Hapo ni kama unakuwa umemwambia yale ambayo unawazaga ni kweli. Na kama aliwahi kuanza kujua basi ndio hivyo. Inakuwa umempa tiketi ya kwamba kajiuage tu. Kajiuage tu. So unakuta inamwathiri anavyokabiliana na chatu changamoto. Maneno ambayo anaweza kaambiwa na mtu ambaye sio mazuri yanaenda yanakutana tayari na mtu ambaye ameshagonjwa niseme, kwa sababu ni ugonjwa, ameshaumwa na inammalizia tu sasa mwishoni. Na hata uwezo wa kujifunza. Nimetoa mfano wa shuleni. Kiufupi, najua nikijifunza kitu nakijuaga vizuri. But mazingira mengine niishia kujua kwamba haya mazingira mimi siyawezi. So nakuwa na kama nitashindwa kutengeneza mazingira basi ya mimi nijifunze vizuri kwa amani, basi inanilazimu haya mazingira nitoke. Hadi labda niwe na njia ya kuweza kuendelea vizuri. Kuendelea vizuri na mazingira hayo yasiwe yananiathiri bali niweze tu kuendelea vizuri. So yeah, inaathiri mtu, uwezo wa mtu wa kujifunza kitu na ama inaathiri maisha kwa ujumla, maisha ya mtu huyo kwa ujumla, inaathiri uwezo wake. Sio wa kufikiria tu, hata kufanya vitu inaathiri hivyo vyote. So usipokuwa vizuri kiafya, hivyo vyote vinaathirika na unakuta sasa ukishajikuta mambo kama hayo hayaendi vizuri, hizo hali zote ambazo labda nimetaja zinakuwa ziko kwako. Hapo tayari unaanza kuwaza sababu ya haya inaweza kuwa nini, kama hujui basi unaanza kutafakari. Kutafakari kwa sababu mimi kuna siku Google. Siku mimi nikaenda tu Google na search ndio naanza, kumbe tatizo ni hili. Kujisikia hivi kwote inajumuishwa kwa hili. Na nadhani mimi kwa ilinisaidia kujua aha. So kama ni hivi nichukue njia moja, hiyo njia sasa ikaanza kupelekea mimi kuanza kufikia njia zingine ambazo zikaanza kunisaidia pole pole. Kinyume na hayo ambayo nilikuwa nimesema sasa. Ukiwa vizuri kiafya, ukiwa vizuri kiafya, basi shughuli zako za kila siku zinaenda vizuri. Shughuli za uzalishaji za kazi ama shule, mtazamo wako, mahusiano wako na watu yanakuwa vizuri, uwezo wako wa nguvu ya mwili, maana binafsi kwangu mimi kwa sababu sijajua, but ya mimi kwangu kama siko vizuri kisaikolojia hadi kula naona ni kazi mara mbili yake, so nakuwa naiacha. Naweza nikajikuta sijakula kwa sababu hamu sina, lakini pia naona ni kama ni kazi, yani kuchukua mkono kupeleka kwenye chakula inakuwa ni kama kazi tu, afadhali tu nikae tu hivyo. So ya lakini ukiwa vizuri, kila kitu unakifanya tu vizuri kabisa, uwezo wako wa mwili unakuwa vizuri. Yeah, so Kuna statement ambayo niliona mtandaoni inasema afya ya kimwili ya afya ya akili ni msingi wa hisia, kufikiri, mawasiliano, kujifunza, ujasiri na kujithamini. So ukiwa vizuri mentally, hapo tayari ndio unakuwa unawaza sawa sawa. Unakuwa unajiona okay, mimi ni wa thamani kiasi kwamba hata ukienda kwa mtu mwingine akitokea popote akawa hajakwambia, yaani wewe hata hufai kabisa kuishi, unakuta haikusumbui. Haikusumbui kwa sababu gani? Uko healthy. Lakini kama imekutana na vitu vingine ambavyo havikuwa sawa tayari, hapo ndio inakuathiri. So yeah, afya ya akili pia ni muhimu kwa mahusiano, ustawi na ustawi wa binafsi na kihisia na katika kuchangia kwa jamii au kwa maisha yako pia binafsi. So yeah, hizi ni notes ambazo ni jaribu labda niongeze na research ili maelezo yangu yawe at least yanaenda vizuri zaidi. So hii ndio tafsiri ya afya ya kiakili ni nini na kufahamu inakusaidiaje na umuhimu wa afya yako kiakili ama kisaikolojia kuwa vizuri ni upi, na vitu ambavyo vinaweza vikaathirika unapokuwa hauko vizuri. So nadhani imekuwa ndefu kidogo, wakati ujao nitaongelea sasa hayo miongoni mwa magonjwa ama kwa ujumla, alafu ndio baadaye nianze kutaja baadhi ya magonjwa ikiwemo depression, msongo wa mawazo, anxiety, ambayo ni wasiwasi ambao vinahusiana. Kuna mwingine unakutaga anakuwa na ni mtu wa kushtuka shtuka tu, anashtuka shtuka tu, huyo naye anakuwa kidogo hayuko mzima na anahitaji msaada wa mental care. So yeah, natumai tunavyoendelea kujifunza, tutazidi kusaidiana kuishi vizuri katika mazingira haya ama katika dunia hii, kwa sababu huwa naangalia hizi nchi za hapa za wazungu, wao unashangaa wamewezaje kuishi kabila nyingi tofauti, lakini wanaendelea kuishi pamoja. Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavichukulia serious sana. Wanakuja wanaanza kuwafundisha. Kila shule lazima vitu kama hivi viongelewe, kila course vitu kama hivi viongelewe, ujue. Kama ulikuja ambiwa kwa kule kwingine, hapa ujue. Na kitu kingine ambacho huwa wanakiongelewa ni diversity, utofauti, watu vile wanatofautiana, na ili ukikutana na mtu ambaye yuko na ulemavu, ujue utakuwa kuwaje naye ili muendelee kama ni kazini, muendelee kufanya kazi vizuri kwa harmony. Sasa harmony kwa Kiswahili ndio nini? Sijui, lakini nadhani harmony. Nadhani kwa maelewano. Kwa maelewano. So yeah, ndio hivyo, natumai tutazidi kujifunza kwenye topic hizi, na natumai itaweza kutusaidia kuzidi kuboreka ama kutengeneza mazingira mazuri ya kuishi, to live with each other, yani kuishi kwa pamoja kama Wakristu, kama Waafrika, but pia ya kujua jinsi ya kurelate na watu ambao tunakutana pale nje. Mfano, naweza sema labda kikosi kazi, japo tunaweza kuwa tunasema kwenda Marekani hatuna mpango, but tukajikuta kule.
Ukijikuta kule kama unaenda unajua haya, basi inakuwa rahisi sana ku identify mtu ambaye hayuko vizuri na ukaweza ukamsaidia sana, na hata ikawa njia rahisi sana ya kuweza kumleta hata kwa Mungu, kumsogeza hata kwa Mungu na kumsogeza kwa Yesu kwa wokovu. So yeah, kiufupi inasaidia sana sana, na natumai nitakuwa na msaada huu. Amen.